Moja kati ya wasanii ambao ukimya wao umezua maswali sana kwa mashabiki na kuwafanya watu kuwa na kiu ya kutaka kumsikiliza na kumsikia akirudi tena kwa namna nyingine ni Rich Mavoko. Rich Mavoko since atoke Wasafi amekuwa ni mtu fulani ambaye ameachia ngoma kadhaa lakini hazikufika mbali zaidi. Lakini since aweze kuachia ngoma yake ya mwisho na posti yake ya mwisho mwezi Januari, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020, ilikuwa ni posti yake ya mwisho katika ukurasa wake wa Instagram. Mpaka leo hii Rich Mavoko amekuwa kimya sana, kitu ambacho kinazua maswali kwa watu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Rich Mavoko. Je, jamaa anasumbuliwa na nini? Mbona amekuwa kimya kwenye muziki ukizingatia uwezo anao, lakini pia access ya kufanya vitu kama studio na nini, tayari jina lake linaweza kuwa dhamana tu ya kuweza kufanya vitu vyote hivyo. Kitu gani ambacho kinamsumbua Rich Mavoko? Sasa moja kati ya wasanii ambao wameguswa na ukimya wa Rich Mavoko ni rais wa Konde Music Worldwide, si mwingine bali ni Harmonize. Harmonize leo hii ameweza kuposti picha ya Rich Mavoko kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe huu hapa: familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, haswa hili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko, na nyuma ya hao wasanii kuna familia nyingine pia? Je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, haswa mama mzazi ambaye ndiyo kama roho yake, ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu amezitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Maana mzazi wa mwenzio ni wako pia, laana yake haishindwi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio anayefurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake ya kumfanya atembee kifua mbele na hata kuandika mtandaoni kwa kufurahi, Mavoko kapotea, muulize anafaidika na nini? Mungu ana sababu na maana yake bro. Rich Mavoko, kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako una maana kubwa sana ndani yako. Ninachojua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda na tunakuombea Mungu akufanyie wepesi. Let's go bro. Mdogo wako, rafiki yako, nipo hapa muda wowote. Ramadhan Karim. Huo ndio ujumbe ambao umeandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, akijaribu kuuliza kidogo ukimya wa Rich Mavoko unatokana na nini. Lakini kama wewe ambaye ni shabiki au ni mdau wa muziki unafurahia ukimya wa Rich Mavoko na kuandika kwamba Rich Mavoko kapotea, wewe unanufaika na nini? Design kama vile Harmonize anaumia sana na ukimya wa Rich Mavoko kutokana na uwezo ambao yuko nao. Anaona kabisa kwamba kuna watu wengi ambao wanamtegemea Rich Mavoko, haswa mama yake mzazi, lakini pia kuna wasanii ambao wangeweza kufika mbali kupitia Rich Mavoko. Ukimya wake unaua ndoto za watu wengi sana ambao wapo nyuma yake. So design kama vile Harmonize anamkaribisha Rich Mavoko ndani ya Konde Music Worldwide. Anawezekana kama msanii au akamkaribisha kama mtu ambaye anaweza akampa msaada wote ambao Rich Mavoko atauhitaji. Je, Harmonize kitu gani ambacho amepanga kumsaidia Rich Mavoko ambaye walikuwa member pamoja kwenye lebo ya muziki ya WCB ambayo Rich Mavoko alikuwa wa kwanza kutoka na akafata Harmonize ambaye alitoka mwishoni mwa mwaka jana. You can drop your comment hapa chini. Unadhani ukimya wa Rich Mavoko unatokana na nini? Na Harmonize kwa upande wake ataweza kumrudisha Rich Mavoko akarudi kuwa katika ile level ambayo alikuwa nayo hapo awali? Na ukimya wa Rich Mavoko ni nini haswa? You can drop your comment, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.